Kusikia ngoma zao. Mmoja nitapenda ajitambulishe, Deno, tukianzia na wewe hapo.
Yes, mzazi. How are you?
I'm fine.
Uko swafi?
Swafi.
Uko swawa?
Kabisa.
Na naona Seli pia anapendeza. Seli bwana. Lakini Seli imetupa.
Thank you. Niko wapi? Sisi tumekuwa na juzi, wacha kuchoma.
Ngoja.
Nimeacha kuchoma.
Umeacha kuchoma.
Nimeacha kuchoma.
Seli amekutupa.
Tumekuwa na wewe juzi.
Mzazi ukoaje?
Usichome.
Niko fiti?
Nasikia pande za Uganda wanakuita Muzade.
Ndio hiyo.
Yes.
Na huko Jamaica wanakuitaje?
Anaita parent.
Muziazi.
Usiweze. Wewe.
Anaita Muzia.
Muziazi.
Yeah.
Anyway,
That's a good one.
Hiyo ni mpya.
nimefurahi sana kuja kwa show mzazi. But it has been a while bro. Sijakuja mambo mseto kwa muda.
Tuliongea kwa simu nadhani mara nyingi tumeongea kwenye simu but
Like tumekuwa tukibonga. Lakini nimefurahi nimekuja.
Aha.
Na sijakuja peke yangu.
Aya, umekuja na mwenzako, naomba pia naye ajitambulishe. Huyu jamaa ana talanta sana pia. Tulikuwa tunachat hapa kwenye mseto, alisikika kupitia kwenye spoken word poetry, but pia ajitambulishe.
Yeah, asante asante mzazi. Nafurahia sana kuwa hapa. Tumeongea sana kutoka I think ni muda tukiongea kuhusu car reviews na spoken word poetry. Mi naitwa Julio Supercharge. I'm also blind. Tulisoma na Deno Thika Primary School for the Blind.
Mi in fact nilikuwa mzazi wake huko Jamaica.
Huyo ndo mzazi wangu sasa wa kimasomo.
Mimi hata
Okay.
So
ukichunguza tu miaka labda pia mimi
Umeenda sana.
yeah.
Aha.
So tumesoma pia high school pamoja na baadaye sasa kupatana huku nje tukaendeleza kazi pia kipamoja. Kwa hivyo tutaweza kuongea zaidi.
Aha.
Nina mwenzangu pia hapa.
Aha.
Nikimwita mwenzangu nitauliwa leo jioni.
Hebu naye. Hebu sema.
My very wonderful wife. Yes.
Oh.
kipenzi. Kipenzi kile.
Spenzi Shani.
Unajua jana ilikuwa Valentine's eh?
Kipenzi.
Shmere Menges.
Hangover ndio hii sasa.
Hello, Saseni. My name is Marianne, aka Subi Queen. I work at Nakuru School, Students Welfare. I'm happy to be here.
Aha.
I'm very happy.
Hiyo ndio sauti yetu nyororo. Sauti nyororo.
Kwa kundi. Ni kundi ama?
Ehe, hiyo kwa kundi.
Na pia ndio macho yetu pia.
Macho ya vipofu wangu wawili hawa.
Oh, wewe ndio unaongoza kwa sababu Mungu amekupa uwezo wa kuona. Okay, so My brother, ulizaliwa hivyo bila uwezo wa kuona ama ulikuja kupoteza baadaye?
Kabisa.
Nilikuja kupoteza baadaye. Nimepoteza uwezo wa kuona mara mbili. Mara ya kwanza nilikuwa na miaka 10 na hapo ndo nilipelekwa Thika Primary School for the Blind.
Kiaje? Aha. Aha.
After 1 year and a half macho ikaanza kurudi.
Aha. Aha.
But I was severely low vision until 2019. 3 weeks to my bar exams. Nilikuwa pale Kenya School of Law. So, oh, mi ni wakili by the professionally.
Oh, aha.
So 2019 sasa ilipotea mara ya pili, but nilikuwa nimeweza kufundishwa kutumia kompyuta.
Aha. Aha.
The organization I work for inaitwa Enable. Walikuja nikiwa form 3 in high school, Thika High School for the Blind, na wakatu introduce kwa computer skills. So pale ndio niliweza kujua mtu haoni kumbe anaweza fanya kenye mtu mwenye ana macho anafanya. So hiyo iliniwezesha kuenda university, kumaliza kufanya KSL na kumaliza na kukuwa advocate. Yeah.
Wow.
Kwa hivyo wewe sasa ni wakili rasmi.
Mi wakili.
Advocate of the High Court of Kenya.
Yeah.
Wow.
That's
Yeah.
Very amazing.
amazing, bro.
Yeah.
Hii kuwa ulikuwa unaona ukapoteza uwezo wa kuona, najua ilikuathiri pia kisaikolojia.
Yeah. Kabisa. Kwanza mara ya kwanza ilikuwa mbaya.
How did you
Kwanza kwangu na my mom. Nimeraiziwa na single mom. Kwa hivyo tulikuwa kwenye kipindi cha giza sana. Kwa sababu hatukuwa tunajua kenye tutafanya. Juu hata pale Thika nilielekezwa. My mom aliambiwa huyu kijana anaweza endelea na masomo, si vizuri akae nyumbani, kwa hivyo mpeleke pale. Na it took a lot kupata na watu kama akina Deno ndo ilianza sasa ku
Akaona si tumezoea hii dunia bana.
yeah, because I even attempted suicide. You can imagine at the age of 10 contemplating such.
Ah?
So it was really bad. Yeah, it's not easy.
What?
Na najua people who lose their senses in one way or another, any kind of disability is traumatizing.
But mara ya pili nilikuwa nimeweka structures in place because I had mental preparations. Nikaambiwa macho inaweza kuja ipotee tena, hatuyuko sure, because I have a very rare degenerative condition inaitwa retinitis pigmentosa na imeshikana na condition ingine inaitwa maculopathy. So it's very erratic, haijulikani venye hata saa hii madaktari hawajui kama inaweza rudi ama kutaendaje. Lakini mara ya pili at least ilikuwa kureadjust, haikuwa ati unajua ile kuhofia na nini. Kwa sababu unajua pia ukikuwa kwa hii situation for long, we mwenyewe pia unaweza kujitoa kwa hiyo depression, hizo trauma. Yeah. Lakini tuko sawa. Maisha inaendelea.
I like the fact that you guys are very happy,
I know, very happy.
Yeah. Tuko sawa.
jovial kabisa.
Unagonga ukuta, unatafuta njia nyingine, unaendelea.
Maisha inasonga.
Yeah.
Deno.
Yes.
Kumbushe tu kwa ufupi. Unajua ushasema hapa kwenye mseto.
Mara nyingi.
Lakini kuna mtu ambaye labda leo ndo anakusikia labda for the first time.
Mara ya kwanza.
Labda kwa upande wako, what's your story? Wewe ulipoteza uwezo wa kuona, ulizaliwa hivyo ama ulipoteza?
Mimi sijawahi poteza uwezo wa kuona.
Ulizaliwa hivyo.
Nilizaliwa bila uwezo huo. Na nikagrow hivyo. Na uzuri mimi naweza sema kwamba mimi watu ambao walini surround, my support system ilikuwa mzuri kabisa, ilikuwa imara. Kwa sababu hakuna wakati walinionyesha kwamba mimi sina uwezo wa kuona. So mimi niligrow kama watoto wengine wa kawaida. Tukikosea tunadisipliniwa tu kama kawaida. Na hata saa zingine unakosea hata hujui umekosea sababu hauoni. Lakini kiboko inakuambia na alafu anakuambia kwa nini amekuchapa.
Wow, wow.
So sisi tumegrow hivyo na nilionyeshwa kucheza michezo ya kawaida ya watoto wale wengine. Nilionyeshwa kutembea tu kama wale watoto wengine. Na nilipoingia shule pale Thika School for the Blind, ndio nika realize kumbe kuna tofauti yangu na mtu kama mzazi. Sasa mimi sina uwezo wa kuona. Na nikakuta watu wengi tuko hivyo. Lakini hiyo ilikuwa inanishangaza sana kwa sababu mimi sikuwa najua ati kuna watu huwa wanaona, huwa hawaoni. Sikuwa najua hizo vitu.
Oh, wewe hiyo uko unajua, wewe unajua tu.
Mimi nilikuwa tu nashangaa ni nini, kuna vikwazo kwa njia, nagonga vitu ukuta huku na kule.
Uko vile uko.
But sikuwa najua ati hiyo story ati kuna msee anaweza kuwa visually impaired na mwingine ati anaona. Hapana, hizo si vitu mimi nilikuwa na concentrate nazo.
Wow. Mungu ni mkubwa kwa kweli.
Sana.
Mungu amekufanyia mema mengi sana.
Kweli, kweli, kweli.
Hawa jamaa by the way wako na very good project. Tutazungumza mengi, but they are also preparing, they are working on something ambayo itakuwa inafanyika Thika Jumamosi hii, pale pale Thika School for the Blind, right?
Yeah. Yes.
Ambayo ni unaweza kugusia kidogo dada yetu, kidogo tu kuwatayarisha tu kugusia ni
Yeah.
Tuko na hiyo charity drive. Yeah, we are raising funds to go give babies ability to walk around. Waweze kutembea, waweze kuwa na independence, kujitegemea. Tunawanunulia white cane, ni kifaa ambacho watu wale hawajajaliwa na uwezo wa kuona wanatumia kumove around. So tunabaia watoto, tunawapelekea on 18th, cause kuna watoto blind. Watu hiyo ndio wajuagi, unaonaga tu watu wakubwa, but hujui kuna watoto hata 3 years who are blind.
Wow.
Na if you're blind, kama we ni mtoto, huwa wanapelekwa shule mapema, si ka ile yetu we wait until sijui 4 years.
Yeah.
They are taken early, eh.
Yao ni mapema. Ndio waweze kuadjust.
Yeah. So we are going there on 18th.
Okay. Okay, we'll discuss further. Tutarudi tena.
Yes.
Mtu.